Yo bwana, ukistaajabu ya Musa utakutana na haya ya huyu dada. Haya, sikia hii taarifa mtazamaji. Huyu dada anatokea maeneo ya Spain. Ni dada mzuri tu, pisi kali. Wewe mwenyewe ukimuona si unamuona hapo. Ni msichana mrembo tu, lakini kitendo ambacho amekifanya bwana, nitakwenda kukuelezea alafu utaniambia wewe kama ni cha msingi ama ni cha kijinga, kinaelimisha jamii ama kinapotosha jamii. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kuwa wa kwanza kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Inaweza kuwa unaangalia lakini bado haujasubscribe, bwana unanikosea. Tuzidi kwenda wote hadi na mimi uweze kunisupport na mimi nazidi kukupa habari zinazotokea maeneo mbalimbali ya Afrika hapa na hata maeneo ya mbele mbele huko ikiwa ni Marekani. Sasa hivi nimeweza kukupeleka maeneo ya Spain, ndo ambako unakutana na huyu dada pisi kali. Nimekwambia ni pisi kali, lakini ukisikia ambacho amekifanya utajua ni pisi kali wa bure, hana maadili yoyote. Sasa huyu dada mtazamaji, ni mwanachuo bado, mwanachuo anasoma kwenye university, lakini alikuwa bado yuko bikra. Mtazamaji, unajua wazungu unaweza kuona mtu ni mrefu lakini bado ni mtoto. Unajua wazungu si kama Waafrika, yani inategemea na hormones zao, yani kila nchi yani inategemea na hormones za upande wa kwao huko. Sasa utapata wazungu, mtu unaweza pata mzungu ni mrefu alafu unaambiwa na miaka 15. Alafu ukiangalia Mwafrika miaka 15 ni katoto tu. Sasa udada utamwona ni mkubwa lakini hata bado ni bikira, hata na miaka 17 huyu. Sasa unajua nashangaa miaka 17 na bado ni bikira. Bwana, si uzunguni si kama huko kwenu ambao tayari mtoto tayari miaka 10 tayari hamna kitu. Lakini huyu mwanadada huyu ameweza kukiwasha sana hapa. Ndio maana amekuwa gumzo katika mitandao yote ya kijamii, wanazungumzia ni yeye tu. Sasa huyu mwanadada katika kusoma kwake kumbe bado ni bikra, lakini kuna siku akaamua bwana aweze kuzagamuliwa, lakini sio kuzagamuliwa tu bure bure. Si unajua nimekueleza mara ya kwanza nikakwambia huyu dada alikuwa ni bikira. Sasa akapata wanaume watano wanamtaka. Alienda sokoni akakuta wanaume watano wanamtaka, lakini akamwambia bwana, mimi ni bikira na ningependa kuuza ubikira wangu, si eti ulale na mimi tu bure bure halafu uweze kwenda zako. Hili ndo jambo ambalo limeshangaza wengi. Unapata wengine wanatolewa ubikira bure tu kina mpenzi wake, wengine tumewaona wanatolewa bikira kupitia chips kuku, wengine iPhone, yani mambo madogo madogo. Lakini huyu mwanadada amesema yeye anahitaji bilioni 6 mtazamaji, za Kitanzania hizo, bilioni 6 za Kitanzania. Huyu mwanadada amehitaji hizo bilioni 6 ndio ili uweze kulala na yeye utoe ubikira wake. Sasa walikuwa wanaume watano, wengi hawajafika ile bei, lakini kuna mwanamume mmoja amefikia tu kidogo akasema mimi nina bilioni 5. Hiyo nimekupigia mahesabu nikaiweka Kitanzania, kidola utaiweka mwenyewe, lakini bilioni 5 za Kitanzania. Yule mwanadada basi akasema kama wewe peke yako, wengine walikuwa na bilioni 1, bilioni 2, lakini huyu jamaa alikuwa na bilioni 5. Ndo huyu mrembo akaamua kuruka naye ama akaamua kuvuka naye. Baada ya kuvuka naye ndio hivyo akaenda kumzagamua na akamlipa, akamzagamua. Story ikaishia hapo mtazamaji. Yani seti hii hadithi ni ya kupa imeishia hapa. Inamaanisha story ya huyo mwanadada na huyo jamaa zikaishia huko guest. Amempatia pesa, akamzagamua, akamtoa bikira na mambo yakazidi kuendelea. Sasa baadaye huyu mwanadada kuhojiwa anasema kwamba amefanya hivyo sababu ameona haina haja, amejitunza alafu apeane kitu bure bure tu hivi. Ameona wanawake wengi wanapeana bure bure, lakini yeye akaamua kuitumia fursa hii kama kupiga hela. Na anasema atazitumia pesa hizo kufungua biashara zake. Pale ambapo anakwama ataweza kupalainisha. Na anasema sasa hivi yupo na mpango wa kuingia kwenye mahusiano na mwanamume mzee sana. Hawa wababa hawa ambao wamechoka choka hawa. Sasa huyu mwanadada anasema yupo ana mpango wa kuingia kwenye mahusiano na mzee mmoja wa kitajiri. Sasa yani huyu mwanadada haeleweki, ameutoa ubikira kwa jamaa saizi yake, halafu tena anakwenda kutafuta wazee ili aweze kuishi nao. Kumaanisha huyu anasaka hela, anasaka saka chapatu. Bwana Umbea Media TV, nadhani umeweza kusikia kisa cha huyu mwanadada kutoka Spain kule. Sasa sijui kama kawaida, mara ya kwanza nimekwambia utasikiza hii story halafu uniambie kama kweli ina maadili, huyu dada amepatia kwenye maadili mema ama amezidi kuipotosha jamii. Sababu huwa tunaona bikra saa zingine zinatolewa bure bure, lakini yeye ameamua kuipigia hela ama kuipigia biashara. Sasa sijui kama amekosea hapa ama ameweza kupatia. Utazidi kunikomentia. Na pia nasikia kuna nchi zingine yani bikra huwa inatolewa mbele ya umati wa watu. Watu wanatandika shuka pale, mnafungwa leso, alafu kama mnazagamwana akitoka damu inamaanisha kweli huyo ni bikra. Kama hajatoka basi mwamba anaachana na huyo mrembo. Bwana, sijui kama nchini kwenu kuna mambo kama haya. Bwana, nidondoshee comment yako pale kupitia comment section ya Umbea Media TV. Kama kawaida usahau kusubscribe, lazima nikwambie ili tuweze kupromotiana. Unanipromote na mimi nazidi kukupromote. Subscribe, bonyeza notification bell ile ama kengele, tuzidi kwenda sambamba.